Kwenye na Kayumba kwenye red carpet ya Afro East. Kayumba, inakuwaje?
Poa poa nakuwa.
Hongera sana mwanangu, maisha unaendelea kupatia, unanukia dunia nzima.
Mungu anasaidia kidogo kidogo. Yeah.
Nice, nzuri sana. Umekuja kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize. Unategemea kukutana na nini leo?
Nategemea kukutana na vitu tofauti, vitu vikubwa, lakini pia nimejifunza sana vitu vingi sana kwa sababu mimi pia ni msanii ambaye natamani kuja kufanya album kama alivyo launch yeye. So nimejifunza vingi sana. Tangia natoka huko nje najifunza vingi. Nini kinatakiwa, nini hakitakiwi. So nategemea ndani nitajifunza zaidi. Yeah.
Kitu gani kinakaa kwenye kichwa chako sasa hivi hapa unaniambia nikiingia humu ndani nahisi hiki nitakutana nacho?
Takuta bonge moja la stage. Cha kwanza nitakuta bonge moja la stage. Cha pili bwana. Nitakuta ngoma kali. Cha tatu nategemea pia kukuta vitu vingine siwezi vya kufikirika.
Kama nini?
Siwezi kuongea vitu vingine vya kufikirika.
Kama nini?
Watoto wazuri wengi wamepostiwa.
Kwani uko single?
Mimi nipo single.
Haiwezekani.
Hey.
Maisha yanaenda pia. Mashabiki zako wanalalamika sio yule mtu wa kutoa back to back. Kwa nini?
Itakuwa uongo kwa kweli. Mimi natoa nyimbo kila baada ya mwisho wa mwezi, miezi miwili natoa nyimbo. Ni nyimbo ya mwisho kutoa inaitwa Mama na ina mwezi mmoja.
Pengine watu wanataka kukutana na ngoma wata baada haijapoa wata kama ambavyo wasanii wengine wanafanya sasa hivi.
Au tukifanya hivyo unakuwa unazikosea pia nyimbo zako kwa sababu huwezi jua nyimbo gani itakupeleka zaidi. So tunaacha kidogo nafasi mradi kuangalia nyimbo gani itanipeleka zaidi. Unaangalia hii ina upepo. Ukiona una upepo wake mkali sana unatulia kwanza kidogo, unaona ngoja kwanza nisikilizie. Unajua, so ipo hivyo.
Watu wakasema Danzo ukikutana na Kayumba muulize ile swali na aende very straight, atueleweshe.
Ninapokukimbia.
Usinikimbie sasa saizi. Maka ushanikimbia sana. Hivi ni kweli Irene Uwoya alikulipia kodi milioni 3 sijui 4 5 6 huko Tabata?
Hapana.
Sio kweli?
Yeah.
Na zile stories za kwamba you guys mlikuwa kwenye mahusiano ni nini? Kwa sababu watu wanasema haujaitumia ile boost vizuri. Ulikuwa naye kwenye mahusiano ya kisirisiri, hakutaka kuyaweka wazi and hayaja kuboost.
Mimi sikuhitaji boost kutoka kwake. Yeah, sikuhitaji boost pia sikuwa na mahusiano naye. Yeah, ndio maana, lakini ningekuwa na mahusiano naye awe ningejibutua. Lakini si na mahusiano naye ndio maana.
Kabisa.
Yeah.
Mbona urafiki umepungua? Mbona urafiki wenu kama umepungua hivi?
Majukumu. Nafika tu kila mtu na majukumu yake.
Kwani before mlikuwa hamna majukumu, si ndio hapo mnapoanza kutuaminisha kwamba mlikuwa karibu kwa sababu mlikuwa kwenye mahusiano?
Tofauti mimi sasa hivi na majukumu mengi naweza kusema zaidi labda. Yeah.
Sana. Sema pia watu wanasema mbona kama mbali na kuwa na majukumu, mbona kama mnaliana tinted hivi?
Kivipi yani?
Yani kama yani
No, kama juzi kwa account yake imepotea, nimeposti picha yake, nikamtag account ambayo mpya pia natumia. So mimi naye hatuna ubaya. Na tunawasiliana sana na hatujai kugombana, sijai kugombana naye wala hajagombana na mimi, sijai kumkosea, hajawahi kunikosea. So tumeishi kwa happy sana, tutaendelea kuishi kwa happy hivyo.
tajie jina la star mmoja ambaye ulishawahi kuingia naye kwenye mahusiano.
Nilianza na I.
Irene, asante sana kwa time yako my brother.